Kuna ndoa ambayo imenyoka, Najma? Kunayo?
Hamna. Hamna, katika ndoa lazima watu wagwarusane, lazima kuwe na kugombana, si kila siku mtakuwa mwaelewana. Kuna kitu mwenzako kuweza fanya kisikupendeze, lazima mtagwaruzana. Hakuna ndoa ambayo haina watu kugwaruzana, ipo na ni lazima. Cha muhimu ni watu, ukikosea unakubali kosa na wamwomba mwenzako msamaha, si ile umefanya kisha unakana ama unakuwa na kiburi ile usiombe msamaha.
Lazima.
Pia ina madhara yake, ni ile mkikoseana mnaombana msamaha na maisha inazidi kuendelea. Yeah.
Bila shaka. Na Abdul, unajua uliniambia huamini kwamba kuna mhusika mmoja kwenye mapenzi ambaye anaweza akapenda. Ila kuna swala zima la kusameheana. Na je, ubora wa ndoa, kuna ndoa yote ambayo haina misukosuko ndani yake?
Ndio. Naam. Kwenye ndoa kuna vipengelee na vipekee, ushanielewa? Yaani kuna udonodonoaji kwenye ndoa. Mfano kama umepika biriani, kuna hivi vinaitwaje hivyo
Viungo.
Viungo
viungo kachumbari kachumbari, mdalasini, vitu kama hivyo vya kutengeneza tengeneza.
mdalasini, tungutumu,
Sasa ndio hiyo ndo nini iwe nzuri. Mimi nitatoa wapi maneno mazuri kama nisipokutupia cheche?
Na usisahau kwenye pilau bado kuna pilipili ambayo
Ushanielewa?
aswa
huwa inachoka kidogo
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
na wengine hawali pilipili.
unakohoa.
Sasa ushaona. So inakuwa unatupa cheche hata kwa maisha, lazima kwenye kabati pale lazima vikombe vigongane, visipogongana ai no, maana hiyo kabati haijakamilika kuwa kabati. Sasa ndio maana nyumba, unaona nyumba lazima kuwe tuna wewe mshenzi nini, vitu kama hizo, mnakuwa mnatifuana tifuana, lakini isifike sehemu mpaka mnaanza kukunjiana. Mambo ya Conjestina wale, ushaona mambo ya madondi dondi.
Na kabla nisahau, Waswahili husema wagombanao ndio wapendanao.
Ndio
Aswa kweli, kuna ukweli, yeah.
Kuna ukweli hapo?
hapo
Kivipi?
Ipo kweli, ipo kweli kabisa,
nakubaliana na
Hebu fafanua.
ipo.
Maanake wagombanao wengi huachana. Mimi siamini ni wapendanao, sidhani.
Oh, yategemea pametokea nini. Kuna wale wengine watagombana kisha warudi pamoja, na kuna wale wengine watagombana ndio ikue goodbye. So yategemea ya wagombania nini, yategemea.
Kuna wale watagombana sababu ya hela, hizo ndio tatizo zaidi.
Okay, ya hela hiyo kuna suluhu, lazima kutatokea suluhu, lakini kuna ile labda mume umempata na mpango wa kando ama mke wako ana mpango wa kando, hiyo kuna vile hakuna suluhu, inabidi watu wapeane talaka tu. Ya, na kuna zile ndogo ndogo za kawaida kama jeuri, kiburi, ya hiyo mwabembelezana kisha mwasameana, lakini kuna zingine hamwezi, haiwezekani.
Zinakataa.
Kama mimi mkutema wangu ana mke,
Ndio hivyo.
hiyo haiwezekani. Hiyo msamaha haiwezekani.
Haya, wagombanao ndio wapendanao. Umesema unakubaliana nalo.
Mi nakubaliana nao kwa sababu
Lakini yategemea, yategemea.
inategemea, ndio inategemea, lakini inalingana vile inavyotegemea, inategemea namna gani, kwa sababu unaweza kuwa unadhani unategemea, kumbe unategemewa pia, ushanielewa?
Naam.
Kwa sababu kwenye ndoa, unaona kwenye ndoa ukiona kuna purukushani hapa na pale, juu hiyo ndoa itadumu ama itadumu, inalingana wewe wakati ulimuoa huyo mwanamke ama huyo mume wako ambao ulikuwa na yeye, inalingana ulimuoa kwa dhamira ipi, ulimuoa kwa Kiingereza nasema which situation, inaitwaje kwa Kiingereza?
Situation.
Do Kiingereza no I say.
Yeah.
So inalingana ulimuoa kwa situation gani, ushanielewa?
Ama matukio gani ambayo yali?
Yeah.
Matukio gani ilifanya yakawaleta pamoja? Unaona, unapata mtu anaoa mtu kwa sababu nisharidhia, nishakuwa mtu mzima, nahitaji kuoa, au huyo mtu akakubali kwenda kwa huyo mtu kwa sababu huyo mtu ako na kitu fulani. Umeona, ako na kitu fulani, sasa akaenda na sababu. Ndio maana tunasema kama ulimuokoa ukiwa na hela, siku hela zitaisha, basi atatafuta hela nje. Umeona?
Sasa nani atatafuta kati ya mume na mke?
Yeyote ambaye mwenye, kama ulimuona sababu, na kama ulimuoa akiwa kama ni mwanamke alikuwa anajua kukata mauno, ushanielewa, anajua kukata mauno sana, alafu mwisho wa siku mauno ya gome, unaona, mauno yakisha goma, unaona sasa huyu anifai, unaona, utaenda kukatiwa mauno nje.
Sasa hapo ndo kuna mkwaruzano, ushanielewa? Hapo yani kunakuwa na sababu kwenye ndoa, unaona, kwa sababu ukiwa unaoa mtu na sababu, ujue hiyo sababu itakuja.
Chaelewa. Kando na mapenzi.
Na ni afadhali uoe mtu bila sababu. Ndio maana nakwambia mtu hata akipenda huwa anapenda bila sababu. Unauliza mtu ulinipendea nini? Utapata huyo mwenzake kama atakuwa na sababu atakwambia kwa nini nimekupenda. Ujue hamtaenda mbali. Lakini ikiwa atakuonyesha, atakwambia nahisi tu mimi nakupenda. Kwa sababu kama mapenzi ingekuwa
Akose jibu kabisa. Aseme sijui nakupendea nini.
sijui nakupendea nini. Lakini akijibu tu asema mimi nakupendea muonekano wako, vile unazungumza, wewe mzuri, unaonekana tu kabisa wewe uko vizuri. Huyu hamtadumu. Na hapo kuna vita.
Basi huo usemi wako utavunja nini nyingi sana maanake.
Kupenda si uzuri, kupenda ni roho, watu wawe kitu kimoja. Kupenda ni ndani ya roho. Ukipenda sababu wamuona ule mzuri, mweupe, mweusi, mnene, vipi, hiyo si kupenda. Kuna ile automatic, yani unahisi tu apenda mtu like nampenda yule. Yaani inakuja automatic, ile ndio upendo.
Huwezi ukaelezea kwa nini.
Ya huwezi kuelezea, hata mtu akikwambia unasema it's a unconditional love. Mimi najikuta tu nampenda, yanivutia, yani nikiwa na yeye. Na kupenda ni ile kizungu anasema when you feel